Ratiba imekuwa very tight kwa sababu tumecheza mechi Jumamosi, jana tulikuwa na session kidogo ya mapumziko na leo tumefanya mazoezi asubuhi kabla ya safari. Tutafanya mazoezi tena kesho kabla ya mchezo wenyewe siku ya Jumatano. Kwa hiyo kwa ujumla tuko tayari kwa ajili ya mchezo husika, na kama ambavyo unasema Ihefu imekuwa timu ambayo ni nzuri kwenye ligi. Last season waliperform vizuri sana. Hatukuweza kupata matokeo kwenye uwanja wao wa nyumbani pale Mbarali, lakini this time around mchezo mwingine tofauti, timu ni nyingine kwa maana ya sio ile ambayo ilikuwa msimu uliopita, technical bench tofauti. So tunaamini tuna kikosi ambacho ni bora na imara ambacho kinaweza kika leta furaha kwa wananchi kama ambavyo imekuwa kawaida yetu kwa msimu mzima so far. So tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tunaamini safari yetu ya kuelekea Mbarali itakuwa njema na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutapata point tatu.
Mechi ilikuwa ni ngumu pale Azam Complex Chamazi, na umesema kweli ratiba iko tight kidogo. Vipi hali za wachezaji kuelekea mchezo huu ikichagizwa na kutoka katika mechi ngumu dhidi ya Al Merrikh?
Tuna kikosi cha wachezaji takriban 28 ambao tumewasajili msimu huu na wote wana ubora wa kuweza kucheza mchezo wote ambao tunacheza kwenye mashindano ambayo tunashiriki. Kwa hiyo yes, ratiba iko tight, lakini sisi tuna kikosi kipana ambacho kina ubora ambao kinaweza kikacheza mchezo wote. So tuko tayari na tunaamini kwa wachezaji wetu ambao tuko nao kwenye kikosi, kwa yeyote ambaye atapewa nafasi anaweza kufanya vizuri na tukapata matokeo.